Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la matukio ya wanandoa kuchukua sheria mkononi baada ya kubaini usaliti. Wengi wamejikuta wakisota gerezani kwa makosa, kwa shambulio au udhalilishaji wa mitandaoni, wakiamini wanatetea ndoa zao. Lakini je, sheria inasemaje kuhusu mtu wa tatu anayeingilia ndoa? Na je, sheria ya Tanzania inaruhusu mke au mume kumshtaki mchepuko wa mwenza wake?
Nature ya makosa ya namna hii au kosa la namna hii ambalo kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inaitwa adultery, maana yake ni kwamba ni kama ugoni. Ugoni ni kosa la madai. Kwa hiyo anayekuwa amekosea anaitwa mdaiwa, kwa maana mkosaji yule anaitwa mdaiwa, mkosewaji ambaye amekosewa anaitwa mdai. Kwa hiyo maana yake mtu ana uwezo wa kuwa amefanya kosa na kuingia kwenye kosa la madai, lakini kwa msingi huo yule mwenza, kwa maana yule mwanandoa ambaye atakuwa ni victim, ni mhanga wa tukio hilo, ana uwezo wa kumshtaki huyo mtu ambaye pengine ameshiriki kitendo hicho cha ugoni au amekamatwa ugoni au kitendo hicho kufanya labda hiyo dhana ya mchepuko iwepo, kwa maana anaweza akamshtaki. Kwa hiyo mwanandoa huyo ambaye si mkosaji anaweza kumshtaki, lakini ni kesi ya madai, sio kesi labda ya jinai. Na vile vile hata kama akishtaki na kudai fidia, ni lazima kuwe kuna mambo mawili. Ya kwanza, kama wako kwenye utaratibu wa talaka na mwenza wake, kwa hiyo hataweza kumdai huyu mchepuko, kwa sababu tayari madai hayo yanakuwa yapo kwenye ile nyaraka ya kudai talaka. Kwa hiyo ikiwa hivyo, manake hutaruhusiwa kudai. Lakini vile vile ikiwa huyu mchepuko utaonyesha kwamba haukuwa unajua kwa namna yoyote ile kwamba huyu mtu yupo kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikiwa hivyo, maana yake wewe unayedai kesi yako inaweza ikafanyaje, isiwe na nguvu na mashiko mbele ya mahakama na mahakama ikaitupilia mbali. Kwa hiyo itategemea, lakini kimsingi kwa ujumla ni kweli mwanandoa ana uwezo wa kumshtaki mtu mwingine yoyote ambaye atakuwa ameshiriki ugoni na mwenza wake ambaye ni mwanandoa mwenzie.
Lakini je, unafahamu kuwa ukifanya tofauti unaweza kugeuka kutoka mwathirika na kuwa mhalifu anayesubiri kifungo cha jela?
Ikiwa mwanandoa atamfumania mwenzie papo kwa papo akiwa anachepuka au anashiriki kitendo cha ugoni, basi nini anatakiwa kukifanya papo kwa papo? Katika hali ya kawaida huwezi kujua mtu atareact vipi, lakini mwingine anaweza kareact kwa kufanya vurugu na fujo na kuharibu mazingira au kumshambulia yule mchepuko au mume wake. Huwezi, ni sawa, si sahihi sana, lakini hatuwezi tuka control emotions au hisia za mtu, na wakati mwingine sheria inaweza ikamexcuse hata kama atasababisha madhara makubwa kwa huyo mchepuko kwenye mazingira ya haraka papo kwa papo. Unaweza ukakuta akajiwekea utetezi mahakamani ikiwa atafunguliwa kesi ya kusababisha madhara, utetezi wa kwamba alifanya vile kwa under heat of passion, yani kwa kuwa na mchemko mkubwa wa kihisia na kisaikolojia, kwa hiyo ikampelekea afanye maamuzi ya kumdhuru yule mchepuko haraka haraka. Lakini kama atatoka, ataenda nje, ataenda kutafuta silaha, basi hapo itaonekana alidhamiria kufanya madhara yenye ujinai ndani yake. Sasa ikiwa mwanandoa anatumia mali za familia kwa maana ya kwamba kwa maana za familia au fedha au nyumba, kwa maana ya kumpa mchepuko au kumnufaisha mchepuko, mwenza wake anaweza kufanya nini? Anaweza kuzuia kama ana ushahidi, maana yake ana uwezo kwenye ile kesi ambayo anaweza kuifungua ambayo inahusisha masuala ya ugoni, hayo adultery, ana uwezo wa kufungua shauri mahakamani na kuzuia au kama huyo mtu ni yupo kwenye nyumba ambayo anakaa kama kimada, halafu ni nyumba ya familia au ni nyumba ya pamoja, basi ana uwezo wa kushurutisha au kuomba mahakama itoe amri ya yule mtu aweze kuondoka kwenye mazingira yale. Na kama kuna vitu vingine vinatumika pia anaweza kuomba mahakama iweze kutoa zuio na kuzuia hiyo tabia au kitendo hicho kuendelea. Hilo linawezekana kama linafanyika kwenye mazingira hayo ya kwamba mtu amekuwa akifanya hivyo akimhudumia kimada kwa kutumia mali au fedha za familia ambazo yeye na mwenza wake, mke wake au mume wake wanazimiliki kwa pamoja.
Usaliti ni mtihani mzito, lakini sheria itakupa njia za kufuata bila wewe kupoteza heshima yako na uhuru wako. Kumbuka, hasira ya dakika 5 inaweza kukufanya upoteze haki zako za miaka mingi ya ndoa yako. Mimi ni Regina Baltazari.